Heri Mesas Nyagawa, mimi ni kama mwenyekiti wa masoko kwenye taasisi yetu ya NSHIDA. Parachichi kwa sasa nafikiri inazidi kuimarika zaidi ukilinganisha na siku za nyuma, kwani sasa wakulima kutokana na elimu tunazowapa watu wa NSHIDA jinsi ya kuboresha matunda yao, wamejitahidi kuboresha matunda kadri ya mteja anavyohitaji. Naona yale malalamiko ambayo yalikuwepo miaka ya nyuma kwa hawa wanunuzi kuja kununua matunda na kusema labda ubora umepungua, kwa sasa yamepungua kwa kiasi kikubwa sana. NSHIDA ni taasisi ambayo inajishughulisha na masuala ya uelimishaji kwanza wa wakulima juu ya kutunza matunda yao vizuri, lakini vile vile ni sehemu bora ya kutafuta masoko mazuri ambayo yanaweza kutupa tija sisi wakulima. Kwa sababu NSHIDA ni taasisi ya wakulima, kwa hiyo tunapenda tupate masoko yaliyo bora ambayo yanaweza kuwapa tija wakulima wetu. Kwa hiyo tulichokifanya mwaka huu ni kwenda nje kutafuta masoko zaidi ya wale ambao walikuwa wakinunua matunda mwaka jana. Kwa hiyo mwaka huu tumepata masoko mapya na tumeendelea kuongeza wanunuzi wengine wapya ambao sasa wametupa tija kwa kutupa bei nzuri ya matunda. Na kitu kingine kilichosababisha hii bei ni ule utunzaji bora wa matunda kupitia elimu inayopata NSHIDA.
Labda masuala mazima ya kilimo hai yanaweza kuwa yamechangia kwa namna moja au nyingine kuwafanya nyinyi muweze kuuza bei nzuri ya matunda.
Nayo vile vile inachangia sana kwa sababu matunda yetu hayana kabisa kemikali zozote zile za viwandani. Tunatumia mboji, tunatumia mbolea na mafunzo mengi ambayo tumepata NSHIDA ndio yametusaidia zaidi kuimarisha hiki kilimo hai, na ndivyo na hicho ndicho kimewafanya hao wanunuzi wanavyopima matunda yetu kuonekana ni bora na hayana sumu kabisa. Hicho kimesaidia sana kupandisha bei ya matunda yetu wilayani Njombe au mkoa wa Njombe.
Labda unadhani nini kifanyike zaidi sasa ili tuweze kuongeza tija zaidi ya ubora matunda zaidi ya hapa ambapo tumefikia kwa sasa?
Ninafikiri kwa uelewa wangu, wakulima wengi wanaotoka mkoa wa Njombe waifikirie NSHIDA kama ni sehemu yao bora ya kuboresha mazao yao, hasa kwenye zao letu la parachichi ambalo sasa linatuokoa sana wakulima wa mkoa wa Njombe. Nilikuwa nafikiri waje wajiunge kwenye taasisi yetu ya NSHIDA katika vikundi ili tuweze kuimarika zaidi katika kilimo hiki cha parachichi, kwa sababu unakuta kuna watu wachache wachache baadhi ambao bado hawajajiunga kwenye NSHIDA ndio wanafanya vibaya kwenye uuzaji na uboreshaji wa matunda yetu ya parachichi. Mimi nilikuwa nafikiri kampuni hizi ambazo zinapenda faida kubwa kuliko yani zinapenda kumgandamiza mkulima kwa kupata wao faida kubwa, ziepukane na hili, zije NSHIDA, zisimame na sisi NSHIDA, tupeane mawazo kati ya wanunuzi na wazalishaji ili wapate matunda bora na wao wakapate faida nzuri sana huko wanakoenda kuuza, kuliko hii tabia ya wao ni kama vile wanaivuruga NSHIDA ili waweze kupata matunda, lakini wafikirie kwamba watakuja kupata matunda ambayo si bora na wataenda kupata hasara huko wanakopeleka.
Anaitwa Sela Donald Mtewele, mkulima wa parachichi Njombe NSHIDA. Upatikanaji wa matunda aina ya fuete kwa Njombe uko vizuri sana, kwa sababu matunda yaliyozalishwa ni mazuri sana na wakulima wamepata elimu ya kuboresha matunda yao kiutaalamu zaidi.
Labda kwenye uzalishaji wa matunda haya kuna changamoto zozote ambazo wakulima wanakabiliana nazo?
Changamoto zipo kama udhibiti wa wadudu waharibifu kwenye matunda na masuala ya fungus, na pia upatikanaji wa mbolea kwa ajili ya kuboresha zaidi matunda ni magumu sana kutokana na wafugaji wetu wachache.
Asilimia kubwa sana wanasisitiza masuala mazima ya kilimo hai. Kama wakulima mna practice vipi masuala ya kilimo hai ili muenende na soko la kimataifa?
Tunaendelea kutoa elimu mbalimbali, mfano kwa msimu huu saizi na baadhi ya viongozi wameshaanza mafunzo ya kutoa uzalishaji wa mbolea hai, mfano mbolea Bogash ambayo itamsaidia mkulima yoyote yule kuzalisha matunda yake bila kutumia samadi ya ng'ombe.
Naitwa Frank Msigwa, mkurugenzi wa taasisi ya NSHIDA. Taasisi ya NSHIDA ni taasisi kubwa, ni taasisi ambayo inajulikana nchi nzima ndani na nje ya Tanzania kwa kuwahudumia wakulima kwenye masuala ya kilimo hasa parachichi. Kwa hiyo sasa hivi hapa ndio tupo ofisini kwetu na sasa hivi ndio tupo kwenye msimu mpya wa uvunaji wa parachichi.
Kwa hiyo kwa sasa hivi tupo tunavuna parachichi aina ya Fuete ambazo tayari ziko zimeshakomaa na ziko tayari kwenda sokoni. Kwa hiyo msimu huu soko limekuwa zuri sana kwa sababu ukiangalia bei zimeongezeka kuliko ilivyokuwa mwaka jana, na ukiangalia idadi ya makampuni yanayoingia hapa kuja kununua hizi parachichi, kampuni zimekuwa ni nyingi sana, na bado kuna kampuni nyingine zaidi na zaidi zitaingia kwa ajili ya kutaka kununua haya matunda. Kwa hiyo nawasihi sana wakulima wote popote walipo, wakitaka kuuza parachichi zao basi wawasiliane na ofisi ya NSHIDA. NSHIDA tuna mtandao mkubwa wa masoko, tuna kampuni nyingi sana ambazo zinahitaji kupata matunda. Kwa mfano kama sasa hivi ndio tuko kwenye hizi aina ya Fuete na hizi ndio hapa zinakwenda kwenye haya makreti. Hizi Fuete ndio sasa hivi zinakusanywa. Tumepata oda ya kontena 3 kila wiki. Kila wiki inatakiwa kontena 3 ziwe zinaondoka hapa kwenda nchi za Ulaya. Kwa hiyo wakulima wote na wale ambao sio wakulima ambao wanapenda kuingia kwenye kilimo, karibuni sana Njombe, mje mkutane na ofisi ya NSHIDA, itawapa ushauri wa uhakika kabisa ili muweze kuingia kwenye kilimo hiki. Kilimo hiki kina faida sana na watu wengi sana wanatajirika kutokana na kilimo cha parachichi. Siku hadi siku masoko yanazidi kufunguka, wanunuzi wanazidi kuongezeka, ila bado uzalishaji unaonekana ni mdogo. Pamoja na juhudi zote za wakulima wa Njombe za kupanda kwa wingi sana, lakini bado tunashindwa kutosheleza soko. Kampuni zikija hazipati matunda ambayo wanayataka. Kwa hiyo wanakwenda wananyang'anyana kidogo kidogo na kuyapeleka nchi za ng'ambo.
Kumekuwa na kampuni babaishi ambazo zimekuwa zikinunua parachichi kwa bei ya chini sana, lakini NSHIDA siku za usoni mmeweza kuwatoa kimasomaso wakulima wenu wa kununua bei ambayo ni rafiki. Labda mafanikio yalikuwa wapi?
Ni kweli kumekuwa kuna kampuni zikinunua kwa bei ya chini kwa wakulima, na sisi NSHIDA kama tulivyojitambulisha kwamba tunahudumia wakulima na tunatafuta masoko. Tumetafuta masoko ya bei nzuri kabisa mpaka wakulima wameridhika. Tatizo kwamba kuna makampuni mengine yakifika yanakutana na madalali, kwa hiyo na wakienda kwa wakulima wananunua bei ya chini. Lakini sisi NSHIDA tunakutana na makampuni bila kupitia dalali, na ndio maana matunda yanakuwa ya bei kubwa. Kwa hiyo wakulima wote muone umuhimu wa kushirikiana na NSHIDA kwenye uuzaji wa matunda na hata kwenye uzalishaji ulio wa ubora wa hali ya juu.